Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Safari yangu imefika, nimefika sehemu moja panaitwa Mroho. Huku ni sehemu ambapo naweza kusema ni Chanika, lakini Chanika ndani ndani, ni nje ya Chanika, ni kama mkoa wa Pwani tumekuja huku, kwa maana ya kwamba tumepita Chanika, tumepita Zingiziwa, ndio tumekuja sehemu ambayo inaitwa Mroho. Na kilichotuleta huku ni nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba ya zamani. Huyu mtu ameifanyia renovation, kwa maana ya kwamba ameibomoa ile ya zamani na tumeikuta kama ambavyo tulivyoikuta, lakini sisi tutajitahidi kwa nafasi yetu kufanya finishing ya hii nyumba, kwa maana sasa hivi nitapima kwa zoezi la plaster, nitafanya zoezi la rough floor, lakini pia nitaipodoa hii nyumba kwenye masuala ya wall putty, masuala ya rangi rangi pamoja na tiles, lakini pia pamoja na installation ya umeme kabisa. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo tutakuwa nayo, na sasa hivi nimekuja kupima ili kujua ni vitu vya namna gani ambavyo vitahitajika, yani kwa idadi ya material ya kiasi gani pamoja na budget nzima ya finishing ya nyumba hii. Kwa hiyo enjoy video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Ingia na mimi uweze kuona namna gani ambavyo huwa tunafanya arrangement ya kuhakikisha kwamba tunapima na kila kitu kinakuwa sawa. Nimeshachukua vipimo vyote, nishafanya mahesabu ya plaster kwa maana nishajua kuna simenti mifuko mingapi itahitajika, lakini pia nishafanya hesabu ya rough floor ambayo niko nayo, nishajua nani simenti zitaingia ngapi, nishajua kokoto zinaingia ngapi, lakini pia nimeshafanya vipimo vya bodi, gypsum board, kuhakikisha juu zitaingia bodi ngapi pamoja na mikanda yake, lakini pia nishafanya mahesabu ya kujua tiles ya nyumba nzima zitaingia ngapi. Na sasa hivi nipo kwenye zoezi zima la kufanya installation ya umeme. Hii inaweza kusema ndio switch kubwa, switch ambayo itakayokuwa inabeba ukuta wa TV, kwa maana pale ndio kutakuwa kuna kila kitu, na huwezi kutoa hesabu ya umeme kama haujachora mifumo ya umeme. Kwa sasa hivi nipo kwenye kuchora ili niweze kutoa hesabu. Hii ni sehemu ambayo itakuwa ina taa za kuwasha hapa pamoja na barazani.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want.
Kama nilivyowaambia hapo awali kwamba hii nyumba ilishakuwa ni nyumba ya zamani na watu walishaishi. Kwa hiyo ndio maana unaona pia kuna hizi bomba za umeme ambazo zilikuwepo awali, lakini sisi sasa hivi tuna za kwetu kwa sababu hapa kuna taa. Hii switch itakuwa hivi. Hii switch. Unaona nyumba za zamani zilivyo, lakini sisi kama nilivyokuambia tutajitahidi kufanya vya kwetu, kwa sababu ukiangalia hii nyumba main switch ipo chumbani, kitu ambacho sio kweli. Yani main switch haiwezi kukaa chumbani hata siku moja, kwa sababu main switch ni kitu ambacho kwa mifumo ya sasa hivi ya umeme inaruhusu kukata umeme endapo itatokea short. Kwa hiyo ukiiweka chumbani, kama mtu akiwa hayupo, maana yake ikitokea short ili uwashe ni lazima asubiriwe mpaka arudi. Sasa kama anaondoka na funguo yake, maana yake ni tatizo. Kwa hiyo main switch inabidi ikae kwenye line ya ukumbini, yani koridoni, ndio kidogo inakuwa hata ikitokea dharura ya umeme kukatika kwa sababu ya shoti, inakuwa sio issue tena, unaenda unapandisha tu, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa tu ujifunze na uwe navyo. Sasa hiki ndio chumba, naweza kusema ni chumba master ambacho ndio chumba cha mshua ama cha mama mwenye nyumba mwenyewe. Kwa hiyo hiki chumba kinakuwa kina mambo mengi kidogo. Kwa mfano taa nitamwekea hapa kuwasha.
Hii ni taa zake za kuwasha, lakini pia tutamwekea taa hapa. Lengo na dhumuni hapa atakuwa na taa kubwa, yani tunaweza kusema ndio ni kama main switch ya hizi nyumba, taa mfumo mzima, sababu lazima kitanda atakiweka kwa hapa. Kwa hiyo akiwa anazima pale aweze kuwa na access ya kuweza kuzima taa za nyumba nzima hata akiwa amelala tu kitandani kwake. Nadhani unanielewa. Lengo na dhumuni ni kwamba kuna zile emergency za usiku, anaweza akasikia labda minong'ono na nini, labda dalili mbaya. Kwa hiyo anapozima na kuwasha pale kwa wakati, maana yake anakuwa anamchanganya hata mtu wa nje. Lakini pia akiwa amelala kitandani anakuwa hana sababu ya kwenda kwenye switch kuweza kuwasha kuzima taa au nini, anakuwa anazimia pale pale. Kwa maana pale kutakuwa kuna waya wa AC wa chumbani, kutakuwa kuna waya wa taa zote ambazo zitakuwa tuna ni taa za gypsum, kutakuwa kuna kila kitu pale. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo umenielewa.
Sasa nikamwambia sasa vipi? Inakuwaje sasa hii? Mpaka simu yangu ifanyeje? Ifikie chaji ndio nitafanya ndio hizo nitazifanya. Sasa nikamwambia sasa mimi wamenizuia kwenda mjini, lakini wamenizuia njiani kwa sababu ya hiyo. Inakuwaje sasa? Akaniambia basi hiyo ngoja simu ikisha kunani tena iandika wewe unakuja
Bwana, sisi ndo kazi zetu hizi. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Una jambo lako lolote, unahitaji kufanyiwa finishing ya nyumba yako, unahitaji kufanyiwa quotation ya nyumba yako, unahitaji ramani, unahitaji kujengewa nyumba kuanzia chini mpaka juu, cheki na mimi. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Mimi naitwa Mr. House Decoration ama Dr. Nyumba. Yao yao.